Hata chumvi ikikaa kwenye sehemu fulani inaweza ikapata kutu fulani, na tunasema hivi laana ni kama kutu vile, au kitu kinachoingia kisirisiri sana bila wewe kujua, lakini matokeo yake yanaanza kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Kwa laana ni kitu kibaya sana. Afadhali uwe na hali ya kawaida ya vitu, lakini usiishi kwenye ulimwengu wa laana. Laana ni kutu ambayo inamla mtu kidogo kidogo, na hata ambapo yeye mwenyewe mpaka kaanza kutambua ni wakati imemula sana. Swali la kujiuliza kwamba laana inavyojirudiarudia inakuwa inatokana na nini? Biblia inatufundisha kuwa kuna nguvu za rohoni zinazoweza kuathiri maisha ya mtu au jamii yote, iwe pengine ni baraka au laana. Nguvu fulani za asili ambayo asili yake ni kiroho. Maana laana asili yake ni kiroho, ni swala la kiroho zaidi ambalo linaathiri kidogo kidogo katika ulimwengu wa roho, lakini tutakachokuja kukiona ni kwamba inaanza kuathiri kiroho kwanza, alafu ikisha kutokea katika mwili, manake ushindi inao tayari. Na wewe mwenyewe ukishinda katika ulimwengu wa roho, ndipo ulimwengu wa mwili ni rahisi sana pia kushinda. Kwa hiyo laana ni kitu kibaya sana, lakini pia tunaweza kutafsiri kwamba laana ni gereza la ulimwengu wa roho. Laana ni gereza sawa tu na ambavyo gereza ambalo watu wakifanya maovu au wakishakiwa wanataka kuwajibishwa, wanapowekwa kizuizini hawezi kwenda anakotaka mpaka kwa amri ya askari. Ndivyo shetani akishika hatamu ya maisha yako, yeye ndiye atakayeamua uishi kwa kiwango gani, umiliki kwa kiwango gani, na uishi na akina nani, ufanyweje. Yeye ndiye atakayeamua ikiwa unaishi wakati wa laana. Sawa na baraka, ambapo Yesu Kristo akishika maisha yako, yeye ndiye atakayeamua kwamba unaishije na maisha yako yatamtegemea sana Yesu mwenyewe. Sasa kwa kuwa tumejua kabisa kwamba chanzo cha laana ni kinaanzia kwenye ulimwengu wa roho, basi katika ulimwengu wa roho anza kushughulikia na kuangalia vitu vinavyoonekana katika mwili, ujue vilianza kwanza katika ulimwengu ule wa rohoni. Sasa kuna laana kadhaa, lakini leo naomba tuangalie, tuanze kwanza na laana inayotokana na ukoo ambao labda tunaweza kusema generation cause. Generation huo laana inayofuatana na mnyororo wa ukoo inaathiriwa kutoka kwa mababu au mpaka wajukuu, na kutokana na dhambi au maagano ya kifamilia fulani ambayo yanaweza kawa yalitamkwa kwa wazi au pasipokuwa wazi, au kutokana na jambo fulani ambalo mtu mmoja alisababisha. Lakini kama vile ambavyo mtu mmoja akibarikiwa kwenye ukoo ambavyo watu wengi watajivunia na kujitambulisha kupitia yule, kwa mimi ni ndugu na fulani au mimi ni mtoto wa fulani. Lakini mtu akiwa na laana pia itawagusa wengi, kwa sababu mpaka huyo mtu anakuwa na wategemezi. Kwa mara nyingine tunasema anaweza kuathiri sio yeye tu, lakini na wengine wote wanaomtegemea au wanaofanana na yeye katika kuishi au katika ukoo au familia moja. Inaathiri kutoka, kama nilivyosema kwamba kutoka babu mpaka wakati fulani hadi wajukuu. Mara nyingi hujirudia rudia kwa vizazi vingi sana. Ikiwa kuna laana fulani inakuwa inafuatilia kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, mfanano. Kwa mfano katika Biblia tunakutana na dhambi ya Daudi iliyosababisha upanga na kutokuondoka, upanga kutokuondoka katika nyumba yake. Yani alisababisha watu kufa kwa sababu alikuwa ameshatenda dhambi. Katika Wafalme wa Pili sura ile ya 12 mstari wa 10 mpaka wa 14, ndio hapo tunaona kwanza Daudi alipokuwa amemkosea Mungu na Mungu ameondoa mkono wake. Kumbe muda wote tunajua kabisa upanga wa shetani upo jirani tu, lakini huwa mkono wa shetani umekamatwa na mkono wa Mungu, yani umezuiwa. Sana kusema tumewekewa uwigo, lakini uwigo ule huondolewa mara pale tunapokuondoka kwenye uso wa Mungu. Basi pale kwenye mlango wa wigo au kwenye geti huwa panabaki bila kufungwa, na shetani anaingia kushambulia anavyoweza. Hiyo ndo nataka nirudie kidogo ili uelewe kwamba kwa nini hatushambuliwi na laana ya shetani. Mara nyingi tunakuwa Mungu ameweka mkono wake wa kukinga, ya kuzuia, kuweka ngao ya kuzuia, ili hata kama kitu chochote kinachotaka kuja kinachotokana na laana ya kutamkiwa au inayofuatilia iwe imezuiwa na huo mkono wa Mungu. Kwa hiyo Daudi hapa alikuwa amesababisha upanga kutokuondoka nyumbani mwake. Na kwa sababu hiyo Daudi si kwamba ndiye alikatwa kwa upanga, lakini watu wake walikufa sana. Mtu mwingine anaweza akasababisha laana yeye, Lakini watakaoathirika na hiyo laana ni wengine kabisa, ni wengine kabisa. Sawa na mtu mwingine akibarikiwa, mtu akipata utajiri, watakaopata furaha hiyo ni wengi tu, vibarua, watu mbalimbali watakuwa na furaha mahali pale, sio yeye tu peke yake. Kwa hiyo hata laana haimsumbui yeye peke yake mwenye kulaaniwa, hata wanaomtegemea wengi watapata shida sana. Dalili ya kujua endapo laana ipo kutekelezwa: ugonjwa unaorudia kwenye familia mara kwa mara, yaani huyu kaumwa hivyo hivyo na huyu kaumwa hivyo hivyo, alafu unajua kabisa kwamba hili jambo sio la kawaida. Yaani jambo lolote lisilokuwa la kawaida linaweza likawa limetekelezwa kwa mkono wa laana. Lakini ndoa kuvunjika mfululizo, ndoa inaweza ikawa huyu imevunjika na huyu imevunjika, na tena kwa sababu zile zile zinazofanana fanana. Unajua kabisa hii ni mnyororo tayari, ni kutu inakula kufuata kizazi hiki. Pengine utasa, watu wasiozaa bila sababu. Yaani hata mnapoelewa kwamba huyu mbona hana mtoto kwa muda mrefu, lakini kwenye familia hiyo wanasema hata fulani au hata fulani ilikuwa hivi. Watu wengi, hata tunapofanya uchunguzi, tunafanya uchunguzi kwa ile hali inayojirudia mara kwa mara na kwa watu wa aina hiyo hiyo. Mara nyingine vifo vya mapema, kifo cha mapema kinaweza kikasababisha kwamba huyu alikufa na umri mdogo na huyu kafa kwa umri mdogo, na huyu alikufa kwa sababu hii na huyu sababu hiyo hiyo kamsababishia kifo. Hiyo tunasema ni laana inafuatilia, na kwa maana hiyo lazima tuanze kushughulikia. Jambo lingine ambalo laana nyingine ya pili ni laana inayotokana na eneo. Eneo inaweza ikawa eneo hilo lina watu aina fulani mpaka wakombolewe kwa damu ya Yesu. Inagusa watu wote waliopo kwenye eneo hilo bila kujali ukoo wao, yani awe ni wa kabila fulani awe ni ukoo fulani, madamu ipo kwenye eneo hilo na hana damu ya Yesu anahusika. Labda tuangalie kwenye Yoshua sura ya 6 mstari wa 26. Unakutana pale Yoshua analaani lile eneo, hasa baada ya walipozunguka ule mji wa Yeriko na kufanya mashambulizi pale na wakabomoa na kufanya upya ule mji. Wakafanya mambo makubwa sana pale ya kuangamiza. Lakini kumbuka walipopita pale, Yoshua anasema amelaaniwa mtu atakayejenga mji huu wa Yeriko. Yaani akalaani kwamba baada ya kubomoa mtu atakayejenga pale alaaniwe. Sasa sawa na kusema, labda niwape mfano mmoja hivi. Kuna mtu, laana iko hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anafanya hivi, anaweka kitu fulani ambacho anajua watu watakitamani, alafu anasema atakayeokota hiki kitu ni mtu mpumbavu sana. Kwa hiyo anasema watu wachache wakiwepo, lakini kama mtu mwingine atakuja ambaye hakuwepo akaokota, watu wote watajua mpumbavu ndiye yule, kwa sababu ameokota kitu ambacho kimesemewa maneno mabaya. Ndio laana. Unaweza ukaenda sehemu fulani hivi au kujenga ambapo mahali hapo palishatamkiwa maneno fulani na watu wengine wana mamlaka. Si kila mmoja pengine anaweza kutoa laana na si kila mmoja anaweza kutoa baraka pengine. Wakati fulani kuna utofauti katika hali ya kuzaliwa na katika kupewa karama na Mungu, au hata sio na Mungu tu, lakini mtu alivyozaliwa. Mtu mwingine anaweza kaa ni maalum kwa matamko, akitamka usipofanya au ukaenda kichwa kichwa bila kujaliwa na damu ya Yesu, unakuwa unacho. Sasa itategemea na sasa huyu Yoshua kama kuhani au kama mtu wa Mungu alilaani pale ambapo alipalaani.